Waheshimiwa wabunge na mawaziri wa mifugo na naibu waziri wa utumishi, makada wakiongozwa na madiwani, bila kusahau wajumbe wa kamati ya siasa na viongozi wote walioko hapa, ndugu wananchi, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nina mambo matatu. La kwanza ni salamu. La pili limegawanyika kwenye pande mbili, utendaji wa kazi za serikali. La tatu, nataka nisikilize kero za wananchi wa mkoa wa Pwani. Chama hiki kinaheshimika kwa kutatua changamoto za wananchi. Kinapata ridhaa, kinachaguliwa, kinapata ridhaa, kinachaguliwa kwa namna ambavyo kinashughulika na kutatua kero za wananchi. Nikianza na la kwanza ni salamu za kwangu binafsi, za mwenyekiti wangu wa chama, katibu mkuu wangu na wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Wanawasalimiani sana wanapwani. Wamenituma nifikishe salamu zao za upendo na kulizia nifanye ziara si tu ya kukagua utekelezaji wa ilani, lakini pia kusikiliza changamoto walizonazo wananchi. Tutakuwa na ziara ya mikoa 20 na kwanza ndio kumekucha. Kwa hiyo nipende kuwapa salamu hizo za upendo zikiwa na dhamira njema, kwa kuwa wanaamini nami naamini bila CCM madhubuti taifa litayumba. Lakini sambamba na hilo, nimekuja kuungana na wasisi mwenzangu kuona shughuli za maendeleo zinazofanywa katika mkoa wetu wa Pwani, na nimefarijika sana leo kufika Bagamoyo. Nimeona maendeleo na mabadiliko makubwa, kwa kuwa nami nilikaa Mbegani mwaka 2004 na 5 na 6 na 7 nikiwa mwanafunzi wa chuo cha Mbegani. Kwa namna moja au nyingine naifahamu Bagamoyo. Hongereni kwa kupiga hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, nimefarijika sana kumsikia waziri wa uvuvi akiongelea ujenzi wa bandari, kwa kuwa Bagamoyo moja ya chanzo cha uchumi wetu ni uvuvi. Lakini nimemsikia naibu waziri wa utumishi akiongelea namna serikali ya awamu ya 6 ilivyojipambanua kuongeza ajira na idadi ya watu ambao tayari wameshakwisha kuajiriwa. Lakini pia tumemsikia waziri wetu Mchengerwa ambavyo amesema juu ya wizara yake inashughulikia serikali za mitaa, namna ambavyo maendeleo yanashushwa. Na nyinyi nyote ni mashahidi, si muda mchache tumetoka kukabidhi magari mawili ya ambulance kwa ajili ya jimbo la Bagamoyo na jimbo la Chalinze. Lakini magari haya yametoka kwenye wilaya moja ya Bagamoyo. Kwa maelezo ya Mheshimiwa mbunge na waziri wa TAMISEMI, ametupa takwimu Za idadi ya magari ambayo Dr. Samia ameingia madarakani ameyakuta yaliyonunuliwa kwa nyakati tofauti, lakini pia katupa idadi ya magari yaliyonunuliwa kwa mpigo zaidi ya magari 500. Hongera kwa Dr. Samia, hongera kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, haya magari unaweza usiyaone yana maana kwa sababu hujaumwa, na unaweza ukaona hayana maana kwa sababu unayo pesa ya kuondoka nyumbani kwako na gari yako. Lakini magari haya yana maana sana kwa wananchi walio wengi, tena wapiga kura wa CCM ambao wanahitaji usafiri wa kuwahi hospitalini. Jitihada hizi sio za kubezwa ambazo Dr. Samia anazifanya, na magari haya ni yenu, si tu kwa ajili ya jimbo la Bagamoyo, bali kwa majimbo yote ya nchi nzima. Dr. Samia ametoa usafiri. Niwaibie siri nisiwaibie? Niwaambie nisiwaambie? Moja ya jambo linalomuumiza na lililomtesa tangu akiwa makamu wa rais Dr. Samia ni kumwona mama anapoteza maisha yake akiwa anahangaika kutafuta huduma ya afya, hasa mama mzazi. Wakina mama mlivyokuwa mnataabika kuhangaika kukimbia hospitali, na wakati mwingine mnaomba hela ya mafuta, na wakati mwingine unapiga simu naambia gari bovu. Hiyo ilimuumiza sana. Nakumbuka kuna kisa kimoja, kwa sababu ya muda mchache siwezi kukisimulia, lakini alipata stori ya mama aliyepoteza kichanga chake kwa sababu amekosa usafiri wa kumfikisha hospitalini. Dr. Samia alilia sana na aliweka nadhiri moyoni mwake ya kwamba kwa mapenzi na kudra za Allah iko siku atasimama kuwatetea wanawake. Kwa hiyo magari haya ni ushindi kwenu wanawake. Magari haya ni ukombozi kwa mama wa Kitanzania. Zaidi ya yote, ameenda hatua moja zaidi, kaweka utaratibu ya kwamba hata gari hili ukichelewa kuipata, kuna namba maalumu unaweza ukapiga na gari au bajaji au usafiri wowote ule ukaja ukakuchukua na ukakupeleka hospitali, na gharama hizo analipa Dr. Samia. Kwa nimeona tu niseme hili moja la afya ambalo ni muhimu sana. Eneo la pili jingine ambalo Dr. Samia anahangaika nalo ni swala la elimu. Mtakumbuka watu wana msemo mingi, wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, lakini falsafa hiyo kaibadilisha Dr. Samia. Anasema mtaji wa masikini ni elimu. Anajua mwanao akisoma, hata kama hatapata kazi, uwezo wa kuyatambua mambo utaongezeka. Nikupe mifano miwili tu. Mfano wa kwanza, mwanao akisoma hasa kike atazijua haki zake na kupigwa itakuwa sehemu ya historia kwenye maisha yake. Ni wakina mama wameshuhudia watoto wa kike hata wakiolewa kwa sababu hawajasoma wanapigwa na kunyanyasika. Wanaume wanawapiga kweli kweli, lakini akiwa na taaluma yake itamsaidia kujitetea na kutafuta haki yake. Lakini la pili, mtoto aliyesoma huyo huyo wa kike itamwezeshea yeye kuwa na uzazi salama.
Atajua masharti akiwa mjamzito, itakuwa rahisi kuyaelewa, lakini pia atachukua hatua stahiki kujua namna gani ana uwezo wa kuwalea watoto katika maadili bora. Sambamba na hilo, mtoto wako akisoma, wewe wa kike wa kiume, atakutetea wewe hata kwenye migogoro ya kunyang'anywa ardhi yako. Kwa hiyo Dr. Samia kuamua kuleta elimu bure na kuongeza kutoa mfuko maalum kwa ajili ya watoto wa kike, lengo ni kuhakikisha analinda usawa, lakini haki yako isipotee. Ndugu zanguni, yako mengi aliyoyafanya Rais Samia, sio kwenye maji, sio kwenye barabara, unaweza ukataja maeneo mengi, lakini yote tisa kahakikisha taifa ni la kuwa moja na lenye umoja. CCM oye! Kwa kuwa mimi nimewasikia viongozi wetu na Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema vizuri sana kwamba nyinyi Pwani ndio mnaongoza hata kwa viwanda, na viwanda hivyo vimejengwa na wazawa, lakini pia vimejengwa na wageni. Tafasiri yake nini? Serikali ya CCM imeendelea kuboresha na kuweka mazingira mazuri hata ya kuwavutia wageni, na tunaamini kama chama ya kwamba mkoa wa Pwani ndio utakuwa na industrial park kubwa kuliko mikoa mingine yote Tanzania, ambapo industrial park hiyo itakuwa kichocheo kikubwa cha ajira na kufanya kukuza uchumi wa mkoa wa Pwani. Mpaka sasa hapa tulipo hakuna mkoa mwingine Tanzania wenye viwanda vingi kama mkoa wa Pwani. Pwani oye! Iwe ni nondo, iwe ni tiles, iwe ni nini, viwanda ni vingi sana mkoa wa Pwani. Hongereni wanapwani kwa kuwa na mazingira mazuri na kuwavutia wawekezaji wengi zaidi ili waendelee kuchochea uchumi wa taifa letu. Jambo langu la tatu ni kusikiliza changamoto zenu, ni kusikiliza kero zenu. Nimetoka kwenye mkutano Kinondoni pale, nimetoka nimeenda Bunju, tumefanya mkutano pale. Nimeingia hapa mkoa wa Pwani, tumefanya mkutano wa kamati ya siasa, tumemaliza. Nimeongea na wazee wa mkoa wa Pwani kupitia wilaya ya Bagamoyo. Sasa niko kwenye mkutano wa hadhara hapa. Kifupi, tumefanya mikutano, huu unaweza kuwa watano, wa sita au wa saba. Kote huko nimewaahidi nikifika Bagamoyo ninataka kuona namna gani wananchi wanahudumiwa na watendaji wa serikali ya CCM. Na utamaduni wetu ambao mimi ninaupenda, hakuna kuondoka kwenye uwanja huna jibu. Waswahili wanasema zege haifanyi nini? Zege haifanyi nini? Kwa hiyo watendaji wa serikali waliopo hapa wajiandae. Kila mwananchi atakayenyanyua mkono ana mgogoro, ana kero, tunataka majibu hapa hapa. Kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa mkoa, ninafahamu wananchi hawa wamekuwa wanapigwa danadana na kalenda kila wanapokwenda kwenye ofisi za umma, na kwa sababu wengine hawana pesa, ndio maana mafaili yao hayafanywi kazi. Wengine hawana ndugu mwenye cheo wala mwenye fedha, ndio maana mambo yao hayashughulikiwi. Wengine hawajasoma, ndio maana haki zao wanakandamizwa. Chama cha Mapinduzi kinasimama kwa niaba yao kutaka haki zao zipatikane kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa viongozi, pamoja na kwamba tumekuja wote na mmenikarimu vizuri, inawezekana hata baada ya hapa msinisalimie, mi sawa tu.
Inawezekana baada ya hapa mkatamani hata tusionane, mimi sawa tu, lakini nataka niondoke Pwani awepo mwananchi hata mmoja atakayesema alhamdulillah, asante Mheshimiwa Mungu Baba kwa kumleta Samia kuwa rais na akamwona Makonda kuwa msemaji wa chama. CCM oye! Ninapoongea hivyo, naomba watu na mikrofoni zenu mjiandae. Nataka wananchi mseme, msimuogope mtu, ila msimuonee mtu. Tunaelewana? Nipeni taarifa za ukweli ili nifanye maamuzi sahihi. Hivi tunavyoongea, nilivyokuwa Bunju pale, nimekuta migogoro mingi sana ya ardhi. CCM oye! Samia oye! Nimefika pale Bunju nimekuta migogoro mingi sana ya ardhi, na nimemtafuta waziri wa ardhi. Bahati nzuri alikuwa pale Dar es Salaam. Nikamwambia wakati naondoka Bunju naye hawa wameingia. Hivi sasa tunavyoongea, Jerry Silaa waziri wa ardhi tayari ameshafika Bunju kushughulika na migogoro ya ardhi ya jimbo la Kawe. Tunataka wananchi wawe na furaha na amani ya nchi yao. Na sisi chini ya Dr. Samia ambaye ametupa jukumu la kumsaidia, tuna wajibu wa kuwatumikia usiku na mchana. Mama yule anataka kila mtu apate haki yake. Na mimi niwaombeni, wanaweza kuja wale watani zetu wakasema maneno mengi sana, lakini bahati nzuri mimi nawafahamu wote. Namfahamu kakaangu Mbowe, namfahamu kakaangu Tundu Lissu, namfahamu na kakaangu Mnyika. Na nafikiri sio sababu ya kuwaongelea. Wao wenyewe wanajua ya kwamba hawana sifa za kuongoza taifa linaitwa Tanzania. Lakini ili uishi hivi, utaacha kufurukuta kuonyesha kazi yako kweli? Utafurukuta furukuta kidogo watu wakuone unahangaika na kazi yako. Ila wao wanajua ya kwamba sifa za uongozi, ridhaa ya wananchi, dhamana ya kulilinda taifa na mipaka yake iko chini ya CCM. Sasa kazi kubwa wanayoifanya ni kuchangamsha changamsha. Na mimi ndio maana nasema siku zote wale sio adui wa Chama cha Mapinduzi. Adui namba moja wa Chama cha Mapinduzi ni mtumishi mzembe, mtumishi mla rushwa, asiyekuwa na maadili na asiyetanguliza utaifa wala uzalendo wa taifa letu. Huyo ndio adui wa chama chetu, sio wapinzani, sio vyama vya siasa, la hasha. Wale ndio ambao chama kimeamua kuwamulika, lakini kama haitoshi, chama kimeamua kuwatafuta ili wasituchonganishe na wapiga kura wetu. Na mimi niwaombeni, pale ambapo wananchi mnapata huduma nzuri, mnafurahishwa na utendaji kazi wa watumishi, tuambieni, tuwatambue watumishi na tuwapongeze kwa uaminifu wao, uadilifu wao na mapenzi kwa taifa lao. Kama itakavyokuwa 2025 tutakuja kwenu kuomba ridhaa yenu. Kama itakavyokuwa mwaka huu 2024 tutakuja kwenu kuomba ridhaa yenu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakika sera, ilani na uongozi wetu wa juu unapambana usiku kucha kuwahudumieni nyinyi. Nyinyi wenyewe mashahidi. Nani kama Dr. Samia aliyenunua magari yote 500 na karibia 40 kwa ajili ya kina mama, watu wazima, vijana, watoto, ili wakipata tatizo wakimbizwe hospitalini. Hajaishia kununua tu, anajenga na barabara. Hajaishia hapo tu, anajenga na vituo vya afya, anajenga zahanati, anajenga hospitali za wilaya, za mikoa na za rufaa za kikanda. Bado haitoshi, kaongeza bajeti ya afya.
kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Akitokea mtumishi anakuhudumia vibaya, huyo sio Dr. Samia. Akitokea mtumishi anakunyima haki yako kwenye ardhi, huyo sio Dr. Samia. Huyo ni huruka yake. Na ndio maana mimi kama mwenezi nawatafuta ili nile nao sahani moja. Baada ya kusema hayo, sasa ni wakati wa wananchi. Naomba wananchi popote pale alipo, mwenye jambo lolote, jambo lolote, wala usiogope, wapelekewe microphone hapo hapo alipo. CCM oye! Bagamoyo oye! Pwani oye! Na mimi naomba kalamu na karatasi hapa.
Kwa jina naitwa Mwanaharusi Hasani Abdalla, natokea kata ya Makurunge.
Hapo hapo kwanza, ngoja. Wanahabari kaeni sehemu moja, msiwakinge au akina mama, nataka niwaone. Sema bila kuogopa.
Ndugu mheshimiwa, mimi natoka kata ya Makurunge. Kata ya Makurunge ina matatizo ya ardhi. Kuna baadhi wanakaa kwenye eneo la Razaba ambao tulibidi tuondolewe tarehe 1 mwezi wa 7. Tukaandamana wana Chama cha Mapinduzi, tukaenda mkoani tukalala siku 4. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa aliturudisha tarehe 4 kwenye eneo, lakini wale viongozi wangu wanadai kwamba ile eneo asivyokuwa. Leo mheshimiwa umekuja, tuna imani wana Razaba tutapata jambo la muhimu kwako. Viongozi wangu walijitahidi, lakini wakasema wao hawana uwezo nalo. Leo umefika mheshimiwa, tulilala huko siku 4 na mpaka leo hatujui hatima yetu. Na Makurunge kuna maeneo 4 ambayo hayo pia hayana amani. Tunaomba mheshimiwa tusaidie kwa hilo.
Haya, kata ya Makuruga,
Makurunge ndiyo
Makuruge, viongozi wako wako wapi?
viongozi wangu, kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata yupo, diwani wangu.
Usizidi kusoma. Wewe, ngoja. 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 Kuna mtu hapo unawapeleka wapi? Unawapeleka wapi? Aya, viongozi wako wako wapi?
Viongozi wangu naamini wako hapa hapa.
Aya, namuomba diwani wa hiyo kata. Diwani wa kata Makuruge yuko wapi? Diwani yuko wapi? CCM oye! Diwani yuko wapi? Aya, nenda pale. Hapo ndio mahakamani hapo. Mwacheni mzee. Nenda tu pale mzee wangu, mwacheni mzee aende pale. Haya, diwani, umemsikia mama yangu hapa, tunaomba majibu.
Nimemsikia mheshimiwa. Mheshimiwa mwenezi, mimi naitwa Hamisi F Mbonde, diwani kata Makurunge. Swala ninaloongea ni swala la shamba la serikali la Zanzibar. Lile shamba liko chini ya serikali. Tumelidai muda mwingi sana wananchi wapate makazi, lakini mpaka leo majibu hatujapata. Wananchi wakaandamana wakaenda ofisi ya CCM mkoa kulalamika kuhusu lile eneo. Mwenyekiti wa mkoa alikuja akamwambia subirini tutalifanyia kazi. Kwa hiyo tunasubiri majibu kutoka mkoani. Ndio tumekaa kimya tunasubiri majibu, lakini mwananchi wangu kalivumbua hili kwenye mkutano wako. Kwa hiyo mheshimiwa, jibu hilo analo mwenyekiti wa mkoa kwa sababu alituahidi majibu atatuletea.
Haya, mkurugenzi yuko wapi? Iko wilaya gani hiyo?
Wilaya Bagamoyo.
Bagamoyo.
Haya, mkurugenzi wa Bagamoyo, tupe majibu.
Safi kabisa. Wewe uone hapa tunamaliza kama.
Mkurugenzi, bana, mkisikia mambo yenu mnasogea haraka eh?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kwamba eneo hili la Razaba ni eneo la serikali na serikali ilishatoa maelekezo kuhusu eneo hili, kuhusu wananchi wale kuhamishwa eneo hili kwa sababu ni la mapinduzi ya serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo kama kuna maelekezo mengine, liliundwa baraza la mawaziri ambalo lilipitia na kufanya uchambuzi wa kina na kutoa majibu ya kwamba eneo lile ni la serikali na wananchi walioko eneo lile waweze kuhamishwa. Sasa kama kuna maelekezo mengine ndio tunasubiria, lakini kwa sasa majibu ni kama yalivyo.
Haya, wao wamesema wameenda kwa mwenyekiti wa chama. Haya majibu kwa nini hawana?
Kama wameenda kwa mwenyekiti wa chama, sisi kama
Maana yake kama mngewapa haya majibu leo wangekuja hapa, si wasingekuja?
Tusingekuja.
Kwa nini hamjawapa hayo majibu?
mimi nimezungumza kwa upande wa serikali kwa sababu ya ukurugenzi.
Mlishawapa hayo majibu.
Kwa upande wa chama, hayo majibu wanayo wananchi ya kwamba eneo lile limeshatangazwa kwa sababu mawaziri 8 wa kisekta walishafanya uchunguzi wakatoa majibu ya kwanza eneo lile ni la serikali. Kwa hiyo wao walienda mkoani kwa ajili ya kushtaki kwenye chama. Kwa hiyo chama sasa ndio walikuwa wanasubiria majibu kutoka kwenye chama.
Haya, mwenyekiti wa mkoa yuko wapi? Baba karibu.
Huyu anataka, huyu anataka.
CCM oye! Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, ni kweli wananchi wa Makurunge wakati tuko kwenye sherehe za Kizimkazi nilipewa taarifa kwamba wameandamana kuja ofisini kwetu. Walipofika ofisini kwetu tukawaambia tuko Zanzibar, nendeni tutakuja. Wakagoma. Wakakaa hapo ofisini kwa muda wa siku 4. Tuliporudi tukawakuta, tukaitisha kamati ya siasa na mkuu wa mkoa huyu, tukapata maelezo ya kwamba wao wenyewe wanakiri kwamba kuna eneo lililo la Razaba wao hawahusiki nalo, wao wana eneo tofauti la serikali ambalo serikali iliwakabidhi watu wa TFS kwa muda, baadaye watatoa maelekezo. Kwa hiyo hilo eneo halikuwa la Razaba. Baada ya kusikia hilo tukaulizana, mkuu wa mkoa akatuambia eneo hili ni la serikali. Tukasema basi kama eneo ni la serikali, watu hawa wasibughudhiwe. Sisi ndio wenye serikali, tutatoa taarifa kwa mwenye serikali mkuu ambaye ni rais, na yeye kwa huruma yao atawafanya ama mkae ama muondoke ama mpate eneo lingine. Tukawaacha hapo, na kuanzia wakati huo nina hakika watu walio katika eneo hilo sijapata taarifa ya kwamba wamebughudhiwa na yoyote, tukingojea maelekezo ya serikali.
CCM oye! Mwenyekiti oye! Ndugu zangu wa Makurunge, mmesikia maelezo ya mwenyekiti. Mlienda akawasikia na akaitisha kikao cha kamati ya siasa mkoa, na hilo eneo maana yake kuna maeneo ya wamiliki sio chini ya mmoja. Kwa lugha nyepesi, jambo hilo linahitaji kufanyiwa upembuzi, kujua eneo la serikali ya Zanzibar na kujua eneo linalobaki la serikali ya Jamhuri. Ombi langu kwenu katika hili eneo, maana sehemu mbili. Moja, kwa mwenyekiti wa kamati ya siasa kulifuatilia ili tupate majibu na mwishowe wananchi watoke kwenye, watanzuke kwenye hizo kero za kubuguziwa. Lakini wakati huo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wananchi wasibuguziwe wakati tunasubiri huo utaratibu. Lakini pamoja na hayo, mambo mawili ni waombe mnaokaa katika hilo eneo. Moja, msijenge mpaka tutakapopata uhakika eneo la nani. Uwe na karatasi yako kama serikali imelizia kubaki hapo. La pili, msiuze ukamuuzia mtu mwingine, utazalisha mgogoro juu ya nini? Umwenyekiti mimi namfahamu uwezo wake na uhakika mwezi mmoja ni mkubwa, atalifuatilia na mimi nitamshika mkono.